Mbia, hebu mshangilie Bwana kwa ajili yao. And I think their testimony is going to give me time to give you a revelation of the Word of God on how we are supposed to depend on Him and trust God for divine provision.
Ninafikiri ushuhuda wao unakwenda kunipa namna ya kuleta ufunuo ambao utawafundisha kila mtu kuweza kuona ule ugavi wa kiungu au kuhudumiwa na Mungu katika mahitaji yako ya kila siku.
Because so our service today will be a service of testimony.
Ibada yetu leo itakuwa ni ibada ya shuhuda,
But I believe you are going to receive something powerful.
na ninaamini unakwenda kupokea kitu chenye nguvu zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we bless you, people of God,
Kwa hiyo tunawabariki ninyi watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. You are blessed.
You are blessed.
Now, what I want to tell people, I will still call people here for testimonies.
Umebarikiwa. Sasa nini ambacho nataka kuwaeleza watu? Nitaendelea kuwaita watu hapa kwa ajili ya shuhuda.
One day I spoke with some ministers
Siku moja niliongea na baadhi ya ministers, watumishi wa Mungu hapa,
about our son there, I mean Minister Victor and his wife.
kuhusiana na mtoto wetu Victor pamoja na mkewe.
He was not there,
Yeye hakuwepo,
but I spoke something to them.
lakini nilizungumza kitu na wao,
And I even spoke with my wife.
na pia nilizungumza na mke wangu.
I told them that, you know, one thing I found in him very unique.
Nilimwambia kwamba moja ya kitu ambacho nimekiona ndani ya Victor ambacho ni cha kipekee,
He is not a man who started to be committed in the things of the world, then he came to church. No.
sio mtu ambaye alianza kujitoa kwenye vitu vya duniani ndio hapo akaja kwa Mungu.
He was firstly committed in the things of God.
Kwanza yeye alijitoa kwenye ufalme wa Mungu.
So everything that comes outside,
Kwa hiyo kila kitu kinachotokea nje sasa
he knows it is because of his commitment to God.
anajua ni kwa sababu ya kujitoa kwake kwa Bwana.
And I told people this is humility
Na niliwaambia watu huu ni unyenyekevu kwa mtu ambaye una connections,
for a person that you have connection, you have a high level education, you have a degree or masters, and yet you consider it a testimony even to get a job.
una elimu kubwa ya juu, una degree, una masters, na bado unazingatia na kujali kwamba ni ushuhuda hata kupata kazi.
You don't just say, I have got this job because I have a good education or I have a connection.
Hausemi nimepata tu kazi kwa sababu nina elimu au nina connection.
This is what the Lord God is saying, that do not forget the hand, the mighty hands of God, the mighty works of God, and say that it's our hand that helped us.
Hiki ndicho ambacho Mungu anasema. Usisahau matendo makuu ya mkono wa Mungu na kusema ni mkono wangu ulionisaidia.
When men, they shift to trust and depend on God
Watu wanapoondoka kutegemea na kutumaini katika Mungu
and think things are happening because of how they are qualified physically.
na kufikiri vitu vinatokea kwa vile walivyostahili kimwili, watu wa Mungu, kuna watu wamesoma, wana degree, wana masters, wana PhD na wanateseka.
People of God, there are some people, they have studied, they have degrees, masters, PhD, and they are suffering. There are people who have connections.
Kuna watu wana connections hizo, wana watu wameunganika nao, wana miunganiko na magavana, viongozi, mawaziri,
Their uncles are ministers in the government somewhere. They have siblings who can help them.
wana ndugu ambao wanaweza kabisa kuwasaidia, lakini hawajui nini kinatokea.
And yet they don't know what is happening. So do not count the physical qualifications
Kwa hiyo usihesabu sifa za kimwili
as it is the reason of you being in a certain position.
kana kwamba ni sababu ya wewe kuwa katika nafasi fulani.
Are we together?
Tuko pamoja?
You must know how to depend on God.
Lazima ujue namna ya kumtegemea Mungu.
Now, I told these people that man of God Victor gave a testimony here
Na sasa niliwaambia hawa watu, mtumishi wa Mungu Victor alitoa ushuhuda hapa
after their wedding, and they said, we thank God,
baada ya harusi yao, na akasema tunamshukuru Mungu,
we never suffer lack.
hatujapitia kukosa kwa kitu chochote, kila kitu kilikuwepo, tumepata vitu kama tulivyohitaji, na wakahesabu hiyo ni mkono wa Mungu.
Everything was there. They met a provision, and they counted it by the hand of God. So I told people, I told my wife that a man like him maybe would say that
Nikaambia watu, hata mke wangu nilimwambia, mtu kama yeye labda angelisema
because I am working in a place where I have fellow staffs, they can help me.
kwa sababu ninafanya kazi mahali pazuri na nina wafanyakazi wenzangu wanaweza kunisaidia,
Or maybe I have friends, you study with them in university,
au labda nina marafiki nilikuwa nao chuo kikuu, wanafanya kazi mahali wanazo fedha.
they are working, they have money. So you just say, I just conducted my wedding very simple because my friends helped me.
Ungesema tu nilifanya harusi yangu kwa urahisi kwa sababu marafiki zangu walinisaidia.
But he says, we thank God.
Lakini alisema tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametusaidia.
God helped us. He never said that just because I have people.
Hajasema kwa sababu nilikuwa na watu.
Now I want to show something in the Bible.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa.
David was a king.
Daudi alikuwa mfalme, mfalme, mfalme na mwenye utajiri, mwenye fedha, mwenye ukwasi, lakini bado
A king. A king with wealth, money, riches. And yet he said, the Lord God is my shepherd.
anasema Bwana Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall want not. He don't say, for I am a king.
Hakusema kwa sababu mimi ni mfalme.
No, he said, Lord God is my shepherd.
Alisema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall want not. That means if I don't have the Lord,
Hii anamaanisha kwamba kama sina Bwana, hata kama mimi ni mfalme, nitapungukiwa na kitu.
even if I am a king, I will lack. If I don't have the Lord, even if I'm a king, I will suffer.
Hata kama sina Bwana, hata kama mimi ni mfalme, ningeteseka.
So he understood the place, the position of God in his life.
Kwa hiyo alielewa mahali, nafasi ya Mungu kwenye maisha yake.
Not because of the position that you have, not because of a job that you're doing.
Sio kwa sababu ya nafasi ulionayo, sio kwa sababu ya kazi unayofanya, ni kwa sababu ya Bwana, sio kwa sababu ya uwekezaji uliofanya.
It's because of the Lord. Not because of an investment that you're doing. Some people have invested billions and they face the loss.
Kuna watu wamewekeza mabilioni ya fedha na wamepata hasara.
Not million, billions.
Sio mamilioni, mabilioni.
Have you not heard that some people even here in Tanzania, they were very rich.
Hujawahi kusikia hata hapa Tanzania kuna watu walikuwa matajiri sana, lakini sasa ni masikini.
Now they are poor. Very poor. They don't even have a place to stay.
Ni masikini, hawana hata mahali pa kukaa.
You heard a testimony of somebody there in Iringa.
Ulisikia ushuhuda mmoja wa ndugu mmoja kule Iringa, mzee Makosa.
They called him Makosa. He was a rich man.
Alikuwa mtu tajiri, lakini sasa ni maskini.
And now he's poor. Because it's not by might, not by power, it's by the Spirit of the living God.
Kwa sababu sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Mungu anayeishi.
Hear me very well.
Nisikilize kwa makini.
Some people, you trust too much your struggles
Baadhi ya watu mnaamini sana kwenye kupambana kwenu, hamuamini katika Mungu.
than trusting God. You trust too much on your physical qualifications
Unaamini sana kwenye vigezo vya kimwili kuliko kumtumaini Mungu.
rather than trusting God. You trust too much. That's why you may find even women, those ladies that they, even when they wake up in the morning,
Unaamini sana kwenye, ndio maana unaweza ukakuta hata wanawake, kuna wale wanawake ambao hata akiamka tu asubuhi, jambo la kwanza anaenda pale kwenye, anaweka makeup kwanza, anaanza kujipamba.
the first thing they put a makeup. The makeup. When you go out, you dress good.
Akitoka nje amependeza vizuri, lakini hawajaolewa.
But they are not married. And there is this one.
Alafu kuna huyu hajui makeup.
She don't know makeup. The first time that she did makeup, it was in her wedding.
Mara ya kwanza anafanya makeup ilikuwa ni kwenye harusi yake, lakini
But when she was not married, she don't know what is makeup.
kabla ya ndoa alikuwa hajui makeup ni nini.
When she woke up in the morning, she woke up like La Koso Preketere
Alipoamka asubuhi, aliamka kopara tosa takaya makate shikapa.
But there is this one, you put a makeup.
Lakini kuna huyu ambaye alianza kuweka makeup, akaenda live TikTok.
You're on TikTok. No, you are not married.
Hujaolewa,
Because it's not on how you look outside.
kwa sababu kuolewa sio vile unavyoonekana nje,
It's how you have invested in the spirit.
ni vile ulivyowekeza rohoni.
Because it is the spiritual realm that controls the physical.
Kwa sababu ni ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili.
It is the spiritual realm that controls the physical realm.
Ni ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili.
Are you hearing?
Je, unasikia?
David is a king.
Daudi ni mfalme, lakini anasema
And yet he says, I was younger, now I am old.
nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa
I have never seen a righteous man is forsaken, or his children are begging for bread.
au watoto wake wanaomba mkate.
He don't say, I have never seen a son of a king.
Asemi sijawahi kuona mtoto wa mfalme, anasema sijawahi kuona mwenye haki.
He says, a righteous man. So he means that my provision is because I am the righteous of God.
Inamaanisha kwamba tunahudumiwa na Mungu kwa sababu sisi ni wenye haki wa Mungu.
He trusted the Lord that he will never forsake me.
Yeye alimwamini Mungu kwamba hata niacha, hata niacha.
He will never leave me. That is the point where every believer has to be there.
Hicho ndo kiwango ambacho kila muamini unapaswa kufika hapo.
Now, we don't mean that we are not working or you are not supposed to study.
Hatumaanishi kwamba hatufanyi kazi au hutakiwi kujifunza.
But Apostle Paul says this: I am what I am
Mtume Paulo anasema niko hivi nilivyo leo kwa sababu ya neema yake.
because of his grace. 1 Corinthians 15 verse 10.
Wakorintho wa kwanza 15:10.
I am what I am because of his grace.
Niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema yake.
The way you see I am,
Vile namna unavyoniona nilivyo,
the way you see I am healing sick people,
vile unavyoniona ninaponya wagonjwa,
the way you see I am casting out demons,
Vile unavyoniona ninatoa pepo,
the way you see I'm raising the dead,
vile unavyoniona ninafufua wafu, ni kwa sababu ya neema yake.
it's because of his grace. The way you see I go everywhere and preach the gospel.
Vile unavyoniona naenda kila mahali nikihubiri, ninaenda Rumi, ninaenda kwa Efeso, ninaenda kwa Wakorinto.
I go to Romans, I go to Ephesians, I go to Corinthians. I am preaching. Apostle Paul is saying it's because of his grace.
Mtume Paulo anasema ni kwa sababu ya neema yake.
And he says, and I labored more than all.
Na anasema na ninafanya kazi kuliko wote.
So yes, I understand the place of grace.
Kwa hiyo ndiyo ninaelewa mahali pa neema, na kwa sababu ya neema ninafanya kazi.
And because of grace, I am laboring. Now, he perfects this statement by saying,
Sasa anakamilisha kauli hii kwa kusema,
he says, yet not I, but the grace of God which was with me.
anasema bali si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
You know, if we ended by saying just, I am what I am because of his grace and I labored more than all, we would say it's labor that gives result.
Unajua, angeishia tu kusema niko hivi nilivyo kwa sababu nafanya kazi kuliko wote, ungesema ni kwa sababu anafanya kazi ndio maana anapata matokeo.
But he said, and yet not because I labor more than all,
Lakini anasema sio tu kwa sababu ninafanya kazi kuliko wote, lakini kwa sababu ya neema yake.
but because of his grace. So what does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
First, you understand grace.
Kwanza unaelewa neema.
Because of grace, you labor more than all.
Kwa sababu ya neema unafanya kazi kupita wote.
So your laboring will not be like them.
Kwa hiyo kufanya kazi kwako kwa juhudi hakutafanana na wengine.
It will not be the laboring with sweat.
Haitakuwa juhudi ya jasho tu, itakuwa juhudi ya vitu vitamu.
It will be a laboring with sweat. That's why he said, I fight a good fight of faith.
Ndio maana nasema ninapigana vita vizuri vya imani.
How can you call a fight good?
Unawezaje kuita vita vizuri?
Because it's by his grace.
Kwa sababu ni kwa neema yake.
I fight a good fight of faith.
Ninapigana vita, lakini vita vizuri vya imani.
You have to understand the place of grace.
Lazima uelewe mahali pa imani.
If we pray for you
Kama ninakuombea upate mtoto,
to have children, we don't mean that you will not have sexual intercourse with your husband.
haimaanishi kwamba hautakutana na mke wako au mume wako.
No, you have to do that.
Hapana, lazima uende,
And yet not because you have did that thing.
na sio kwa sababu tu mmefanya ndo mkapata, ni kwa sababu ya neema yake.
It's because of his grace. Hallelujah.
Haleluya.
Imagine that Abraham slept with Sarah.
Jaribu kufikiri kwamba Ibrahimu alilala na mkewe Sara
He slept with Sarah and they got a child, Isaac. And yet they got a child, Isaac.
na wakapata mtoto Isaka, lakini Biblia inasema ni Mungu aliyewapa Isaki, aliyewapa Isaka.
And yet the Bible says, it is God who gave them Isaac. Hallelujah. You have to understand
Unapaswa kuelewa
that God is your provider.
kwamba Mungu yeye ndiye mtoaji wako, ndiye mpaji.
When you are working,
Unapokuwa unafanya kazi utapata matokeo, sio kwa sababu unafanya kazi, lakini kwa sababu umeielewa neema ya Mungu, na hiyo neema unayo kwenye maisha yako.
you will get results. Not because you are working, but because you have understood the grace of God. And you have that grace in your life. Hallelujah.
Haleluya.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
Because I have met some people
Kwa sababu nimekutana na watu ambao hawaitambui wala kuielewa neema ya Mungu.
whom they don't understand the place of grace. They don't understand. They don't acknowledge. Okay, you may say, it's God.
Hawaitambui. Unaweza kusema ni Mungu, lakini hata watu wa duniani wanasema Mungu.
But even worldly people, they used to say that. You acknowledge.
Je, unatambua?
If you acknowledge it, there is the way you will show that I acknowledge this is God.
Kama unatambua, kuna namna utaonyesha kwamba ninatambua huyu ni Mungu.
Amen.
Amen.
But some people, they are just doing for their own strength.
Lakini baadhi ya watu hufanya tu kwa juhudi zao.
Now, God will not destroy you because he's not a destroyer.
Sasa Mungu hataharibu kwa sababu sio Mwarabu,
But your ignorance will destroy you.
lakini ujinga wako ndio utakao kuharibu,
Because you are fighting for yourself.
kwa sababu unapigana mwenyewe.
There is the wisdom.
Kuna hekima, kuna neema, kuna maarifa ambayo yanaweza kukusaidia
There is the grace. There is knowledge that can help you to have this understanding, to have this light in your life,
kuwa na huu ufahamu, kuwa na nuru hii katika maisha yako,
how you will walk successful to everything.
namna utatembea katika mafanikio kwenye mambo yote.
You understand that? Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Understand the place of God in your life.
Elewa mahali pa Mungu kwenye maisha yako.
Do not put another thing where God deserves to be.
Usikiweke kitu kingine mahali ambapo anapaswa kukaa Mungu.
Let him be where he's supposed to be.
Mwache Mungu akae mahali pake, alafu jiweke hapo kwa Mungu,
And position yourself to that place. And understand the working of God.
alafu elewa utendaji wa Mungu.
Because if you think it's by your own hand,
Kwa sababu kama unafikiria ni kwa mikono yako mwenyewe,
Now, God will let you walk as you think.
Sasa Mungu atakuacha utembee unavyofikiri, na utaanza kuona kushindwa, na utasema nini kinatokea?
And you'll start to see failure. And you say, what is this happening? What is happening?
Nini kinatokea?
You will understand now. It's because of grace.
Utaelewa ni kwa sababu ya neema.
You see, we are doing ministry. We are doing the work of God.
Unaona tunafanya unaona tunafanya kazi ya Mungu.
But there are things you are doing.
Kuna vitu tunafanya, tunaomba, tunafunga, tunajua
We know praying, fasting. We know principles of soul winning, evangelism.
kanuni za kuvuna roho za watu, uinjilisti, tunajua.
We know things. But these things does not hinder us to understand the importance of having a father, a mentor, a man of God whom we learn from him, a person who can speak words of grace unto our lives.
Lakini mambo haya tunayoyajua hayatuzuii sisi kutambua nafasi ya mlezi wa kiroho, baba, mtu ambaye atatushauri na kutusaidia kiroho, kwa sababu tunajua
Because we know how important it is.
jinsi ambavyo ni muhimu kuwa na mlezi na kiongozi wa kiroho.
Are you listening, people of God?
Je, unasikiliza mtu wa Mungu?
Total dependence in God
Kutegemea jumla katika Mungu
is when even things that you can do,
ni katika vile hata vitu ambavyo unaweza ukavifanya.
you see, you just can do it with your own ability as a normal human being, and yet to recognize His grace.
Unajua kabisa naweza nikafanya kwa nguvu zangu kama mtu wa kawaida, lakini bado natambua neema ya Mungu.
Man of God, T.B. Joshua once said,
Mtu wa Mungu TB Joshua siku moja
he said, you can walk and say, thank you, Jesus,
alisema unaweza ukatembea na kusema asante Yesu kwa sababu natembea.
because I'm walking. Thank you, Jesus, because I can hold a handkerchief.
Asante Yesu kwa sababu naweza kubeba leso yangu.
He said, now, some people, they may say, for what?
Anasema sasa watu wengine wanaweza wakasema unamshukuru Mungu kwa ajili ya nini?
He'll thank God for what? But he said,
Lakini anasema
once you found, if the day that you will find a person who is paralyzed,
siku utakapokutana na mtu aliyepooza
whom you can tell him, stand up and walk, and he tell you, I cannot.
ambaye utamwambia simama utembea, anakuambia siwezi, utaelewa hata kutembea ni jambo la kumshukuru Yesu.
You'll understand, even to walk, walking, you say, thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
So, because we find abilities,
Kwa sababu tunakuta tuna uwezo, tunafikiri hatumhitaji Mungu.
we think we don't need God. Because you know how to do tenders and you know how to seek job.
Kwa sababu unajua naweza jinsi ya kutafuta kazi, kapata kazi, nikapata tenda za biashara.
So you think because it's by your ability, you will succeed.
Unafikiri kwa sababu kwa uwezo wako utafanikiwa.
No!
Hapana.
You need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
You need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
The Bible says the wisdom of the wise
Biblia inasema hekima ya wenye hekima haitawasaidia.
will not help them. The wisdom of the wise,
Hekima ya wenye hekima
and yet the foolishness of God,
na wakati huo upumbavu wa Mungu
it is more than their wisdom.
ni zaidi ya hekima yao.
So if you can find a place where you think God is a fool,
Kwa hiyo kama unaweza ukafika mahali na kufikiri Mungu ni mjinga au mpumbavu, huo upumbavu wa Mungu ni hekima kuliko hekima unayoweza kuifikiri.
that foolishness is more than the wisdom you think you have. You understand that? So if you think, just thank you, Jesus, because I have woke up in the morning.
Unaelewa hiyo? Kwa hiyo kama unasema yani nimshukuru Yesu kwa sababu nimeamka asubuhi,
I thank Jesus just because I have got a job.
namshukuru Yesu tu kwa sababu labda nimepata kazi.
So some people, you are even here.
Kwa hiyo kuna watu mko hapa
We even prayed for you.
tuliwaombea, ulipokea kitu,
You received something, but you never considered it is of God.
lakini haukuzingatia kana kwamba ni Mungu.
Now, I have said, it's not about saying just thank you, God.
Sio.